Jumatatu ya tarehe 6 mwezi wa 5 ndiyo tarehe rasmi ambayo mwili wa Dr. Reginald Mengi umeingia hapa Tanzania kutokea pale Dubai kwa ambako alikuwa akipewa matibabu baada ya kuugua kwa muda mfupi. Na mapokezi yalianzia pale airport kuelekea Lugalo, lakini mwili huu ulipita maeneo kama Ilala, Buguruni, Moroko pamoja na Mwenge. Sasa mapokezi haya naweza kusema yamekuwa kitofauti sana ukizingatia umuhimu wa Dr. Reginald Mengi. Mengi ni mtu ambaye na tunasema alikuwa ni mtu wa watu, mtu ambaye aligusa jamii ya watu wa kawaida, aligusa serikali, lakini vile vile aligusa wafanyabiashara wakubwa na wadogo. Lakini upande wa media vile vile tunafahamu mchango wake ni mkubwa sana, ni miongoni mwa watu ambao wenye mchango mkubwa sana katika tasnia hii ya habari. Kwa kweli jamii ya watu wao wote iliweza kuungana katika siku hii muhimu kabisa kupokea mwili wake, kuhakikisha pengine unaondolewa salama pale airport na kufikishwa hospitali kwa ajili ya mapumziko kabla ya kuagwa siku ya Jumanne ambayo itakuwa ni tarehe 7, na kisha kuanza safari ya kuelekea Moshi ambako utazikwa. Sasa nitazungumza baadhi ya matukio ambayo yametokea katika safari hii ya kupokelewa kwake. Kwa kweli imekuwa ni safari ya kipekee sana. Watanzania walifurika kwa kiasi kikubwa sana na unafahamu kwa mkazi wa Dar es Salaam sasa hivi hali ya Dar es Salaam sio shwari sana kwa sababu kuna mvua za hapa na pale, na tarehe 5 mwezi wa 5 mpaka tarehe 6 ambayo mwili umepokelewa kumekuwa na mvua za mfululizo bila kupumzika. Vivyo hivyo katika msafara huu ambao ulikuwa unautoa mwili wa Mengi kutokea airport kuja hapa Lugalo Hospital uliandamwa na mvua kubwa sana ilikuwa imenyesha. Lakini imagine, mbali na mvua hii raia hawakukubali, walitaka kwamba wahakikishe wanamuaga Mengi kwa heshima na kuonesha pengine ule umuhimu wake alivyokuwa hai, na hata sasa amefariki bado wanaendelea kuonesha mapenzi yao. Imekuwa ni safari moja kubwa sana na ya kipekee sana. Watu wameweza kuomboleza, wengine wakilia barabarani. Tumekutana na baadhi ya walemavu ambao walijaribu tu hata kuja barabarani na wheelchair just tu kwa sababu kuna wengine hawawezi kutembea, so walikuja na wheelchair kuja tu kushuhudia hata ile gari ya iliyobeba mwili wa Mengi ikipita tu, pengine nafsi zao zingejisikia faraja na kuona sasa wametoa heshima za mwisho kwa mtu ambaye walimpenda zaidi. Kwa kweli ni safari ambayo ya kusikitisha, lakini tunasema Mengi ameacha legacy kwa maana ya urithi mkubwa sana kwa vile vitu ambavyo ameviacha na sisi tunataka tuvienzi. Imekuwa ni safari ya kipekee kama nilivyozungumza. Tumeshuhudia wasanii wengi ambao walikuja leo, lakini vile vile viongozi mbalimbali wa kiserikali ambao walikuwepo kuhakikisha pengine shughuli hii inaenda salama. Lakini serikali vile vile kwa upande wa usalama, ulinzi na usalama walijipanga vizuri sana. Wametoa support kubwa sana kuanzia airport kuchukua mwili mpaka kwenda kupumzishwa kwenye hii hospitali ya Lugalo. Imekuwa ni safari salama yenye ulinzi wa kutosha. Mamia ya watu waliofurika, lakini tunashukuru kwamba hakuna tatizo lolote lililoripotiwa, pengine whether kwa mtu kuumia. Unafahamu tena ukiwa na msongamano mkubwa wa watu kama hivi kuna mengi huwa yanatokea. Kwa kweli naweza kusema Watanzania wameweza kuonesha moyo wa kipekee sana sana, na hii imekuwa ni safari ambayo wengi tuliofanikiwa kuishuhudia, nadhani tunasema tumebakia na mafunzo mengi katika mioyo yetu. Lakini nimehuzunika sana kumuona Jacqueline Mengi. Unafahamu Jacqueline ni mke halali ambaye ameachwa na Dr. Reginald Mengi, lakini vile vile ameachiwa watoto na baadhi ya mambo mengine ya kifamilia. Kweli Jackie anaonyesha ni mtu ambaye ana huzuni sana, na ukifahamu yupo katika kipindi hiki kigumu kabisa, kipindi ambacho sio rahisi kukielezea, ila yeye ambaye anapitia nadhani anaelewa ni jinsi gani pengine anaumia. Imekuwa ni safari ambayo ni ngumu sana kwake, na ukiacha hivyo akiangalia mamia watu waliokuja leo kumfariji kidogo imempa moyo, lakini unaweza kuona bado Jacqueline amekuwa roho yake na sura yake inaonyesha ni mtu ambaye anasononeka sana, na msiba huu umemgusa kwa kiasi gani, ukizingatia yeye ni mke wa Dr. Reginald Mengi na sasa hivi ameachwa kama mjane. Kwa kweli naweza kusema imekuwa ni safari ya tofauti sana. Mapenzi ama ukubwa wa umati uliotokea siku ya leo umeandikwa kama historia. Naweza kusema watu wametokea kwa wingi sana sana. Boda boda waliacha kazi zao leo. Dar es Salaam nzima naweza kusema ilisimama kwa muda, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo tulikuwa tunapita barabara ni nyeupe kabisa, unakuta mwendo kasi zimekaa pembeni. Mwendo kasi huu ni usafiri maarufu sana jijini Dar es Salaam, lakini vile vile usafiri wa madaladala nao ulikuwa pembeni, just to Pisha msafara huu wa Mengi, pengine watu waone sasa heshima hii inatolewa kwa mara ya mwisho kwa Dr. Mengi. Na ndio maana watu wengi waliacha kazi zao siku ya leo. Ukiangalia kwa barabarani kuna watu wengine ambao walikuwa smart kabisa, unaona kabisa huyu mtu, unajua pengine mtu ukitaja watu ambao walikuwa barabarani watu watadhania pengine ni madereva bodaboda au watu wengine wa kawaida kawaida. Hapana, leo kulikuwa kuna watu ambao wengine wametoka maofisini, lakini mwenye uwezo wa kutembea barabarani alitembea. Kuna watu wametoka na msafara toka airport, wamesafiri nao kwa kutembea mchaka mchaka kutoka airport, wamepita Ilala, wamepita Buguruni, wamepita Moroko, Magomeni, kote huko Mwenge na mpaka kufika Lugalo. Kwa kweli unaweza kuona ni jinsi gani pengine watu hawa walikuwa wanamhitaji Mengi, lakini ndio hivyo tena, Mengi hatunaye tena. Kiukweli imekuwa ni safari kubwa na ya kipekee sana. Mengi amezikwa kwa heshima, anaweza kusema serikali na jamii imeonesha pengine mtu huyu alikuwa ni muhimu kiasi gani. Sisi kama SNS tulikuwepo leo pale kushuhudia na kukusogezea baadhi ya matukio ambayo yalikuwa yanatokea. And finally hii ni kama mazungumzo mafupi tu kuhusiana na hiki ambacho kilitokea pale airport, kuanzia airport mpaka Lugalo. Kwa kweli imekuwa ni safari ya kipekee na hatuna la ziada zaidi ya kusema tu mwili wa marehemu ama Dr. Reginald Mengi apumzike mahala pema peponi. Amen.